Klabu ya soka ya Simba imesema ipo katika mazungumzo ya hatima ya mshambuliaji Elius Maguli ya kumwacha katika timu hiyo kutokana na kukosa namba katika kikosi cha timu ya Simba kwa sasa. Maamuzi ya kumwacha mshambuliaji huyo imefanywa na kocha mkuu wa timu ya Simba Dylan Kerr baada ya kutoa majina ya wachezaji 20 anaowahitaji, huku jina la Elius Maguli kutokuwemo katika orodha hiyo. Sport Lady Joyce Nsima anayo taarifa zaidi.
Rais wa klabu ya Simba Evans Aveva amesema wanaheshimu maamuzi ya kocha wao na wanabudi kumtema Maguli japo bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja.
Kwa mkataba wa miaka miwili, ni mchezaji wa Simba na mpaka hapa anapozungumza sasa hivi Elius Maguli bado ni mchezaji wa Simba. Kilichotokea ni kwamba wakati tukijiandaa na pambano la Simba Day dhidi ya Villa ya Uganda, mwalimu aliona ni jambo jema kuwa na wachezaji wachache sana kwa ajili ya mechi ile. Maombi yake yalikuwa kuwa na wachezaji 20 tu ambao wangeingia kambini baada ya kutoka Zanzibar ili wacheze mechi ya Villa alafu baadaye waendelee na shughuli zile. Kilichotokea katika orodha ya mwalimu ya wachezaji 20 aliowataka 22, jina la Elias Maguli halikuwepo kwa vigezo ambavyo mwalimu anavijua. Na sisi kama wanasimba na stakeholders wa mpira siku zote wamekuwa mkipiga kelele kwamba viongozi hasa wa vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga wamekuwa wakiingilia sana majukumu ya walimu. Sisi tukaomba tuheshimu hilo, pamoja na kwamba tuna imani kabisa kwamba Elius Maguli ni striker ambaye tulimsajili kwa mategemeo makubwa, lakini mwalimu alipokuja akasema kwamba uwezo wa Elius Maguli ni mdogo, kwa hiyo angeomba katika ile mechi ya Villa Elius Maguli asishiriki. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo ni mazungumzo yanaendelea kati ya viongozi na Elius Maguli pamoja na hatima yake.
Na kuhusu mlinda mlango Ivo Mapunda, Simba imesema ilishafanya mazungumzo na mchezaji huyo kusaini mkataba mpya, lakini mpaka sasa hivyo hajatokea kusaini mkataba.
Mpaka ninapozungumza ni hivyo, bado hajaonekana kuja kusajili mkataba na klabu yetu ya Simba. Jukumu hili limerudisha tena kwenye kamati husika kujua nini kinaendelea kati ya hivyo na klabu ya Simba. Kwa hiyo madam muda wa usajili bado na hivyo bado yuko Dar es Salaam, nadhani tutafika mahali tutatoa taarifa rasmi baada ya mazungumzo kati yetu sisi na hivyo. Lakini kwa sasa ni kwamba hivyo tulishakubaliana, mazungumzo ya awali yalishafanyika ili kuweza kumtumia hivyo katika kipindi kinachokuja cha msimu wa ligi.
Kikosi cha Simba Jumamosi hii kitashuka dimbani katika mchezo wa kirafiki wa kujipima uwezo dhidi ya URA ya Uganda, mchezo ambao kocha atatumia kupata nafasi za mlinda mlango na mshambuliaji. Timu ya URA imeshatua nchini Alhamisi hii tayari kwa mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Jason Sima, Star TV, Dar es Salaam.